Kesi mbili za kupinga utekelezwaji wa sheria iliyolazimu kila mbunge ama mwakilishi wadi kuwa na shahada ya digrii kabla ya kuchaguliwa zimewasilishwa mahakamani. Waliowasilisha kesi hizo wanadai kuwa utekelezaji wa sheria hiyo kabla ya uchaguzi ujao kunahujumu katiba.
Katika kesi ya kwanza, Gloria Orwoba anapinga kutekelezwa kwa sheria hiyo akisema kuwa inahujumu katiba kwa kuweka vizingiti dhidi ya watu wanaowania nyadhifa za kisiasa. Aidha, anashikilia kuwa ni hujuma kumnyima Mkenya fursa ya kuwa kiongozi kwa kuweka vizuizi vya elimu, maarifa na vigezo vingine. Kwenye kesi ya pili, Sheria Mtaani na wakili Shadrack Wambui wanashikilia kuwa mwaka 2020 ulitatizwa na tandavu ya korona ambayo ilikatiza masomo ya chuo kikuu miongoni mwa Wakenya wengi. Wanashikilia kuwa wengi waliotarajia kumaliza masomo mwaka jana na mwaka huu hawawezi kufanikisha ndoto yao ya kisiasa. Sheria hii ambayo ilipitishwa mwaka 2017 kabla ya uchaguzi mkuu inatarajiwa kutekelezwa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Hii ina maana kuwa wawaniaji wengi wasiokuwa na shahada hawataweza kuidhinishwa na tume ya IEBC. Kabla ya uchaguzi mkuu uliopita, wabunge waliahirisha utekelezaji wa sheria hiyo huku wakilenga kuwa na shahada kabla ya mwaka 2022. Huku ikiwa imesalia miezi 13 tu kabla ya uchaguzi mkuu, ni wazi kuwa Wakenya wengi hawatapata fursa ya kuwa na shahada. Naibu Rais William Ruto ni miongoni mwa wale wanaopinga kutekelezwa kwa sheria hiyo, hasa miongoni mwa wawakilishi wadi.
We are going to support the review of those recommendations that were made in the law so that we can allow the majority of Kenyans to be able to vie in this position.
Kwa sasa rais, naibu rais, gavana na naibu gavana ndio wanaohitajika kuwa na shahada kabla ya kuwania wadhifa wa kisiasa. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.